Bana, naitwa ISONI Star Zenji Boy, Rap MC kutoka Zanzibar. Niko hapa katika kituo cha kulelea watoto mayatima kinachofahamika kwa jina la Montessori hapa Bububu Kiinani, kwa minajili ya kwamba leo ni siku ya Septemba 4 ambayo ni siku ambayo ni sawa na siku ambayo nimezaliwa. Nikaonelea ni vyema kuja kushare upendo na watoto ambao wanalelewa hapa ambao ni mayatima, kuweza kupata chakula cha jioni pamoja na wao, kuweza ku have fun, kuimba, kubadilishana mawazo ili kuweza hata mimi binafsi kuweza ku refresh mind na kujisikia poa, kwa sababu niliamua siku ya leo kusherehekea kwa namna hiyo, lakini tu sio siku ya leo. Actually huwa napendelea hivyo kuweza kushare love na watu tofauti tofauti kwenye mazingira tofauti, na nadhani ni mwanzo tu, mwendelezo utakuwepo kuweza kubadilishana mawazo, kuweza kuona namna gani tunaweza tukasaidiana, kwa sababu binadamu tunaishi kwa muda mfupi na tunaondoka. Kwa hiyo we have to help each other, we have to share love, na ni hivyo yani.
Moja ya kitu ulichojifunza ulipofika hapa.
Kitu kikubwa ambacho nimejifunza, kuna changamoto kubwa ambazo zinawakuta watu ambao wanajitoa katika kimoyo, kwa moyo wao kuweza kusaidia wengine, na pia vile vile kwenye kufanya kitu kama hiki sio kitu kidogo sana, ni kitu kikubwa ambacho kinahitaji msaada wa hali na mali. Sababu mtu ambaye ameweza kufanya hii taasisi ya kuweza kusaidia watoto mayatima ni mtu wa kawaida ambaye anaishi maisha ya kawaida, kipato chake cha kawaida, umeona bana. Kwa hiyo kwa kweli tunapaswa kuwaunga mkono kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tusitegemee tu hadi serikali iweze kusupport vitu kama hivi pekee. Hata sisi wenyewe uraia au watu wananchi ambao tunaishi kwenye maisha ya kawaida tuna nafasi ya kuweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine, kama mavazi, kula, vitu vingine vyovyote vile. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana kwa sababu nilipata muda wa kuweza kuzungumza na kiongozi wa hii taasisi, na nimeweza kusikia pia challenge zake ambazo ameweza kupitia, changamoto za kukutana nazo. Kwa kweli ni very interesting. Nadhani kama utapata nafasi ya kuweza kutembelea kwenye vituo kama hivi utajifunza vitu vingi kama ambavyo mimi nimejifunza. Siwezi kuvizungumza vyote kwa sababu muda huu, lakini kwa kweli nimejifunza vitu vingi sana. Na ninaona sasa kwamba kuna umuhimu wa kuwa, yani nimeanza kuona sasa ule umuhimu wa kusherehekea siku ya kuzaliwa. Sio tu kwenda kufanya party somewhere, kualika marafiki, kunywa na kula, lakini pia kwenda kutembelea sehemu kama hizi, labda hospital, labda sehemu ambazo watu wana misiba, sehemu ambazo zenye misiba watu wameondokewa na kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kujenga na kufanya kurejesha kwenye ubinadamu. Unaelewa? Kwa hiyo I'm really happy kwa hapa, na mtaona baadaye tunaposherehekea na watoto, kwa sababu nao pia wamefurahi, unaona nimekuja kuwatembelea. That's a life.
Macho mbele, nyuma naangalia nini? Na miguu.
Kuna ndugu bado hajapata. Wewe tayari?
Yaani kanawe tu. Watoto wangu we. Mimi baba yenu. Sio moto? Puliza. Kama moto puliza. Baridi.